Kwa sababu tunaona sasa hivi kuna YouTube original, ni watu ambao wenyewe YouTube kama YouTube wanatoa fungu kuwawezesha watu.
Ndio maana mzee umefunga safari, umekuja kwenye shina.
Tumekuja kwenye shina, yani huku kwenye kitovu. Kwa tuko vizuri. Tumekuja sasa kulipambania kombe. Tunataka tuende kabisa, tunagonga hodi YouTube. Ngongongo, what are you? Excuse me sir, may I go out? Yes.
Karibu Celeb Africa, naitwa Patrick Newman. Leo katika kipindi chetu tunaye mcheza filamu na mchekeshaji maarufu kutoka Tanzania, Bongo Movie nchini Tanzania. Tumezoea kumuita Bwana Mjeshi kufuatia vichekesho ambavyo anafanya yeye na rafiki yake kupitia mtandao wao wa YouTube kwa jina la Timamu TV huko nchini Tanzania. Bwana Mjeshi ambaye jina lake halisi ni Hassan Daffur anajulikana kwa kucheza filamu na comedy nyumbani Tanzania. Leo akiwa ametutembelea katika studio zetu hapa WashingtonDC, atatueleza amekuja kufanya nini hapa Marekani na vile vile pia ana mikakati hipi kuhusiana na taaluma yake ya kucheza filamu huko Tanzania. Na kabla tuendelea, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Celeb Africa TV na pia bonyeze kengele kupata taarifa vipindi vyetu. Karibu Bwana Mjeshi.
Bwana Mjeshi, ama unaweza kuita tu Mjeshi, ni sawa.
Ase, karibu Celeb Africa.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana.
Nashukuru sana kuwa na wewe katika studio zetu. Hebu jina la Bwana Mjeshi limetoka wapi?
Ndio. Kwanza nianze kwa kukupongeza kwa kuendeleza utamaduni wa Kiafrika, wa Kiswahili. Celeb Africa TV nimeona inafanya vizuri. Unajua Watanzania wako sasa hivi nchi nyingi tofauti tofauti, lakini sometimes wanamisi vitu vya nyumbani, habari za nyumbani, ambako unakuta watu wamesafiri, wameenda nchi za watu, lakini anajikuta wapi naenda kutoa habari, kuwaeleza Watanzania wenzangu nini kinaendelea, kitu kama hivyo. Nikupongeze sana kwa kitu unachokifanya.
Nashukuru.
Yeah. Jina la Bwana Mjeshi limetokana na straight. Unajua jeshini hakunaga kupinda. Kwa katika harakati zangu za kazi nimekuwa ni mtu ambaye napenda sana kwenda na time, kwenda hiki ni sawa, kama ni sawa basi tunakisimamia. Tumekubaliana tuamke saa 12 kwa ajili ya kuanza kushuti, basi mimi saa 11 nitakuwa nimeamka na waamsha nyinyi. Kwa hiyo watu, bwana huyu jamaa anafanya vitu vyake kama mjeshi yani. Unajua, yani huyu jamaa yani ni kama mjeshi.
Ndio ikawa ile jina.
Yani yeye ndio bana, huyu ni Bwana Mjeshi, ni Bwana Mjeshi. Basi kutoka hapo ikawa Bwana Mjeshi ya.
Hupo Marekani.
Ndio.
Una muda gani umekuja kuja? I mean, nini? Nini kuna kitu ambacho unapika hapa nini?
Nini kimenileta?
Maana tumekuzoea Bongo unatengeneza.
Yeah. Yeah. Nipo Marekani, nina mwezi kama wa pili sasa hivi ama watatu. Si kwamba nimekuja kutembea, kuna kitu nimekuja kupika, kitu kikubwa zaidi ambacho kitakuwa kina connect Afrika, hasa hasa Tanzania na Marekani.
Kwa tutegemee kitu.
Ni tutegemee kitu kikubwa kikubwa mno kutoka Timamu.
Nifikiri labda mzee umekuja kuzitumia hizo pesa.
Bana we. Nchi vitu viko expensive bana. Hizo hela za unazitoa Afrika uje kutumia huko unahitaji mabilioni.
Mzee wa Timamu bwana, mko vizuri huko, kwa nini msije kuzitumia? Si unajua umepiga kazi nyumbani na kuja kuzitengeneza.
Unakuja ku relax kidogo.
Relax. Unajua na zako sio California huko, sijui mara huko. Mara nimekuona huko, mara Dallas huko mzee. Sasa hivi uko DC huko.
Hapana, nikisema nimekuja kuzitumia itakuwa haipendezi kidogo, lakini kiukweli nimekuja kupika kitu kikubwa zaidi. Ya Timamu kama Timamu imekuja kupika, tumekuja kuangalia utaratibu jinsi gani tunaweza kufanya cooperation na makampuni ya huku, kufanya kuitangaza nchi yetu, kuona filamu za Tanzania nazo zinaingiaje katika soko kubwa la kimataifa. Yeah, hilo ndo lilikuwa lengo kubwa, lakini hasa tuna project tunaifanya.
So tofauti na comedy ambao watu wamezoea, wewe pia ni mcheza filamu mzuri. Hebu nipe kwanza safari yako ya umeanzaanzaje kuingia katika industry ya Bongo Movie mpaka ukafika hapo ulipofika? Imekuwa kwaje?
Okay. Bana, ili swali wakiniulizaga watu najisikiaga kulia kwa sababu ni safari ndefu. Unajua ni safari Samahani kidogo baridi imeanza huku. Kwa hiyo japokuwa wenyeji wananiambia bado, lakini bado haijafika point.
Sawa sawa sawa, bado haijafika kabisa, yaani hujagusa kabisa.
Lakini kidogo inanisumbua kifua. Safari yangu imekuwa ni ya misukosuko mingi, ya kupambana kwingi, kwa sababu kama unavyojua Tanzania hakuna ile kitu unaweza kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinahifadhi database rasmi kwamba huyu msanii alianza hapa akafika hapa. Yani hakunaga ile, unajua tofauti na wenzetu, unajua kabisa mtu fulani ukiingia IMDb unakuta alivyoanza, unakuta nani yake, lakini Tanzania kule hatuna. Kwa hiyo rasmi nilianza 2010 nilivyomaliza tu kidato cha 4, baada ya matokeo kidogo kuwa sio mazuri. Mimi sipendi kuficha. Napendaga kuambia watu matokeo yangu ya form 4 hayakuwa mazuri, lakini sikukatishwa tamaa na hilo. Na malengo yangu makuu yalikuwa ni kutaka kuwa msanii mkubwa. So nikaanza kufanyia kazi ndoto zangu. Baada ya kumaliza nilikuwa mkoani kwetu Tanga, wilaya moja inaitwa Handeni. Nakumbuka mwezi wa 12, baada ya kujikusanya kidogo kupata kinauli cha kwenda kunifanya niishi Dar es Salaam, nikaondoka. Halafu cha ajabu nilipofika Dar es Salaam bana, mwezi wa kwanza tule ama wa pili, nikakaribishwa na mabomu ya Gongo la Mboto kipindi kile.
Ah, ndo kipindi hicho ulipo. Okay. Ukafikiri da, bora nirudi tena.
Nikasema da, hapa sasa ndoto zangu zimeishia hapa. Yaani ilikuwa ndoto zangu zimeishia hapa, kwa sababu huwezi amini mwenyeji wako ambao umefikia pale, inafika mahali kumbeba mtoto wake anabeba jagi. Ilikuwa sio kitu cha mchezo. Nyumba nzima watu walinikimbia, nimebaki mimi ndo nina kama mwezi, sijui chochoro, sijui vizuri. Nikasema Mungu wangu, naenda wapi? Wacha ile kama litakuja kunilipua hapa bwana, linilipue. Basi changamoto hiyo niliipitia, lakini nashukuru Mungu lilienda salama. Ilileta tu madhara ya kuharibu haribu nyumba, lakini mimi nilikuwa mzima wa afya, japo kuna watu walipoteza maisha, vitu kama hivyo, lakini lilipita.
Kondo karibu Dar es Salaam hiyo.
Ndio ilikuwa karibu Dar es Salaam yangu.
Bwana wangu.
Umeona? Kwa kutoka sasa pale, najua tena familia za Kiswahili. Haya, umekuja una mpango gani? Mimi bana nina mpango wa filamu. Watu wakashika kichwa. Hey.
Kapotea huko.
Hey. Hapa tayari hatuna mtu, tuna mhuni hapa. Yaani hapa tayari tuna mtu ambaye hafai. Haya basi tukaanza kazi sasa, ikawa ni kuwaelewesha. Jamani, filamu tunaona kipindi hicho sasa unawapa mfano wa kina Kanumba, kina Rei, kina nani, wasanii wenzetu wanaofanya vizuri, watu wanaona hey, hao wenzako wana hela, wewe huna hela, unaenda kupotea, atakuwa mvuta bangi huyu, sijui nini, mavitu mengi kama hayo.
Ah, elewi.
Lakini sikukata tamaa, hayakunirudisha nyuma, yalisema mengi yakunirudisha nyuma. Nikasimamia ndoto zangu kwa changamoto nyingi sana. Hatuna misingi ya filamu, hatuna shule za filamu, ni chache. Tuna chuo tu ambacho kipo Bagamoyo, nacho ukifika bado mitaala yake si mizuri zaidi. Basi kupita grupu kadhaa za Kitanzania zile arts group, arts group, arts group. Mwisho wa siku nikaja kupata mwenzangu ambaye naweza nikaona huyu naweza kushirikiana naye. 2015 nilimpata Timos Conrad, na nilimpata baada ya kuuza baadhi ya vitu vyangu ninunue smartphone yangu ya kwanza.
Ndo huyo jamaa ambaye
Ya ndio jamaa niko naye mpaka sasa hivi. Kwa hiyo niliuza baadhi ya vitu vyangu muhimu kama nguo na vitu kadhaa hivi ili niweze kununua smartphone yangu ya kwanza. Na nilinunua ile ili nijiunge na Instagram. Kipindi hicho Instagram ndio inaanza, iko moto namna hii. Na lengo lilikuwa moja tu, kwamba nimtafute huyu jamaa. Nilimtafuta, nikamcomment sana kwenye page yake, nachukua picha zake na share.
kwa tayari alikuwa anafanya
Ye tayari mpaka alikuwa amekuja Marekani kwa ajili ya kushinda tuzo. Ilikuwa tuzo moja ya sikosei, ilikuwa ni ya Dogo Masai, umeona bana. Sasa alichokuja kunichekesha baada ya kuniona ni mtu ambaye na share habari zake sana, akaniambia mdogo wangu njoo DM. Akaniambia njoo DM. Mimi nikaoga, nikavaa vizuri, nikasubiri muda, aliniambia saa 8 maana tunapishana masaa. Aliniambia sijui saa 8 njoo DM. DM nikaza DM ni wapi? Ni posta ama ni wapi? Kwa hiyo nikaoga vizuri, nikajiandaa, nimepiga zangu, nasema huyu bwana nenda kukutana naye DM. Ushanifahamu vizuri.
kumbe unatakiwa
Kumbe natakiwa niende direct message bana. Sasa nikajikuta sasa nina nauli, lakini mbona kila ni hii DM ni kirefu cha nini, mbona siipati? Kila ninayemuuliza mtu najua naona aibu, hii DM ni ya wapi?
bwana DM wewe
Posta najua kama posta.
Dar es Salaam mwenyewe au ina
Au ni Kinondoni au ni wapi?
Nikaja bana nika comment, nikamwambia bana mimi nime DM kwenye sipajui, hata gari za kwenda DM sijui, hem nielekeze vizuri DM ya wapi? Akacheka sana, akaniandikia namba yake kwenye ukurasa pale wa Instagram, basi nipigie kwa namba hii. Basi nikachukua ile namba nikaingia WhatsApp, ndo tukaanza sasa kufanya mawasiliano.
Okay.
Hatimaye tukakutana, ni mtu ambaye akawa ananielewa kwamba huyu kijana ana kitu, ana kipaji, umeona bana. Basi kutoka pale 2016 rasmi nikatengeneza short film yangu ya kwanza inaitwa Mhuni. Haikufanya vizuri sana kwa sababu YouTube pia zilikuwa bado, unajua zile mambo ya bando na nini, bado yani vitu vilikuwa havijachanganya sana. Tukaona soko la filamu likawa kama limefifia, limekufa actually, lilikuwa limekufa kabisa. Kwa na mizozo, watu sijui wameuza hatimiliki, sijui vitu gani na vitu gani, wasanii wakawa wengine maproducer wamekataa kuproduce tena movie, wakawa wanadai hivi bila kujua future ya mbele itakuwaje. Sasa tukaona tunafanyaje? Likaja wazo kwamba tunaweza tukatumia platform ya online kutangaza bado kipaji chetu, tusikae na sisi kulalamika. Ndio tukaanza sasa kutengeneza baada ya kutoka kushift, maana mimi nilikuwa nimeanza na serious kabisa movie. Kwa hiyo nika shift kutoka kule, unaona jinsi gani nilivyobarikiwa, tukaanza kutengeneza sasa comedy, clip comedy sasa za dakika moja moja.
Okay. Ndo kikundi chenu cha Timamu kika.
Ndio kikundi sasa cha Timamu kikaanza rasmi, japokuwa Timamu kama Timamu ilikuwa imeshaanza, alikuwa tayari ameshaianzisha yeye kama Timamu. Kwa hiyo sisi tulipokuja pale ni kutia nguvu. Kwa hiyo ikawa
Na unaposema sisi unaongelea nani?
na okay, niko napendaga sana kuzungumza kuhusu umoja.
Najua ni kundi, isipokuwa sisi, na maana mmemkuta nani na mkaja na nani?
Yeah, nimemkuta Timos kama yeye mmiliki, CEO wa Timamu kama Timamu, ambaye ndo producer na director.
Ambaye ndo producer? Mhm.
Then nikaja mimi kama nafsi yangu, nilienda mwenyewe nikiwa na group la watu wengine si chini ya 200, lakini uvumilivu wa watu wakaondoka, nikawa nimebaki peke yangu.
Okay.
Hapo katikati ya mwaka 2016 kama sikosei, 17, 2017 akaja Charia Ara.
Ndo huyo chali yako huyo kutoka.
Ndio huyo Charia Ara. Tulikuwa na binti naye mmoja tulikuwa naye, lakini nao kidogo unajua kile kifika wakati mtu kuna kitu, kila mtu ana ndoto zake.
Mhm.
Ilipofika 2017 hivi mwishoni alivyoona mimi hapa naweza kusurvive peke yangu, actually ilikuwa 2018 naweza kusurvive peke yangu, basi akaruhusiwa. Lakini sisi ambao tumekunywa maji ya bendera, mimi na Chari tukasema bana, lengo letu sasa hapa tunataka hii gari mpaka inapata moto, mpaka matairi yanaungua.
Hapa hapa. Mpaka kieleweke.
Si tuko humo. Tuhakikishe tunaiokoa, inafika mahali na inawekwa makumbusho. Bana, Timamu kulikuwa na watu hawa wamefanya mapinduzi kwenye game ya filamu na wamefanya mapinduzi kwenye game ya comedy. Sasa hivi ukiangalia comedy inalipa watu wengi, tume expire, wanasemaje neno gani lakini wa inspire, maana kusema ku expire tena.
Umewa inspire.
Utakuwa umewa expire, una maana
Ujawa inspire. Umewa inspire. Wamevutiwa na nyie.
wamevutiwa bana.
Okay, that's really good. Mimi nimeona nimetembelea Timamu.
Kiingereza hiki.
I say mnafanya vizuri sana.
Ndio.
Hivi short video vyenu vile vinatia hamasa sana. Kwa sababu nilikuwa rafiki yangu kazini ndo aliniunganisha.
Shukrani.
Akasema bwana angalia jamaa ndo kizazi kipya cha nani cha comedy.
Ni kweli.
Nikaa nimependa sana na hongereni, mnafanya kazi nzuri.
Kweli. Ndio.
Sasa mnafanyaje kazi nyinyi?
Shukrani, shukrani sana.
Ina maana nani anaandika, nani anafanya hiki, nani ana direct, inakuwaje? Inakuwaje nani utaratibu?
Tunashukuru Mungu tumebarikiwa. Kwenye swala la kuja kuandika ni watu wote, kwa sababu bana sisi tunasema ujinga ndio kazi. Yaani sisi tunawazaga ujinga. Ndo kazi yetu hiyo, kuwaza ujinga. Kwa unaweza kukuta umelala usiku likakujia lidudu kichwani huko linanyevua nyevua namna hii. Una notes tu vitu vyako muhimu pale. Bwana akaamka sijui akagusa hiki na hiki, ukileta mezani sasa kwa wajinga wenzako tunajazia sasa. Okay, hicho basi kiende hivi, tumalize hivi, mwanzo hivi.
Kwa hamnaga sijui ni hizo idea, hamnaga sijui labda process ya kuandika script au mnaondoka tu?
Kusema ukweli, tukisema tunaandika script ni uongo. Yaani sisi tuna flow.
Kwa hiyo inakuwepo ni live.
Yaani hiyo ni live bila chenga yani. Yaani hiyo ni live kabisa.
Amshajua tu idea iko hivi na
Yaani hiyo ni live kutoka kwenye satellite za kichwani. Yaani straight to the camera.
madhara yake ni yapi sasa?
No, hakuna madhara, lakini kinachokufanya unakuwa very sensitive. Angalia ilivyokuwa kitaalam kwamba mimi naongea ila afu unanijibu kitu ambacho kinaendana. Unajua inakufanya unakuwa makini, unatumia akili nyingi sana kwenye ubunifu ili umpeleke mwenzako kule anakotaka na yeye akupe kile kile unachokitaka, kuliko script inakuwa tayari si bezi, lakini kwa huku kwetu script itatuchanganya Vitu tunavyofanya vinahitaji free sana, vinahitaji wewe, vinakuhitaji wewe zaidi, kwa sababu ni kitu cha dakika moja, kinahitaji ubunifu wako wa papo kwa papo, inahitaji umefikiria nini, umejibu nini, reaction gani uitoe papo kwa papo, kuliko una act ndani ya dakika moja waze reaction ya huyu iwe vile, ya huyu iwe vile.
Ili umpeleke katika unakotaka.
Ushanifahamu vizuri?
Sasa hujui, kwa sababu huko hapa ni mtu ambaye yuko katika harakati za project za kimataifa, huko kwenye harakati za kuungana nguvu na watu wengine ambao wameshaendelea, ambao wamezoea kufanya kazi by the book.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ina maana kila kitu kinafanyika kwa script.
Ndio.
Huoni kwamba itakuwa ni changamoto kutokana kwamba na misingi yako umezoea live?
Yeah. Okay, si changamoto kwa sababu nimesema hii live ilikuwa ni kwenye hizi short clip.
Okay.
Oh, umeona eh? Ndio nimesema huku ndo channel zinakunyaga live. Lakini kwenye movie sisi tunafanya movie, tunafanya short film. Hapo sasa ndo tunakaaga chini kuandika, kufuata ile misingi yote sasa.
Kwa popote wewe.
Popote yani na cover. Kwa hiyo hapa sasa script inafuatwa, kinachoweza kuongezwa unaweza kuongeza kama director ataruhusu. Kwamba nikishaona umekidhi kwenye ile character yangu, umeshiba, hebu ntilie basi huyu character, wewe ushamvaa, hebu muonyeshe mbwembwe zake basi, hebu mfanye awe hai. Sasa kwenye uhai pale ndo unafanya vitu vya maajabu zaidi, watu wanaona hai, safi. Yeah.
Kabla tujaenda kwenye hiyo movie ambayo mpya mmeshoot, nataka nifahamu kitu kimoja.
Ndio.
Misingi ya kazi mnayofanyia huko nyumbani. Swala la haki miliki linafaidisha wasanii vipi nyumbani?
Okay, bahati mbaya naweza kusema si bahati nzuri, nyumbani swala la hati miliki limekuwa ni matatizo. Matatizo makubwa, makubwa tena sana. Kwa sababu kumiliki kitu ambacho hukiuzi kwanza inaweza kuwa ni tatizo. Unajua, utakuwa unamiliki tu kitu uko nacho. Sawa, ni cha kwako. Lakini sasa tunapokujia swala kwamba unamiliki kitu na unataka kukipeleka sokoni. Ushanifahamu vizuri. Hapo sasa hakimiliki, ile mtu kuambiwa hakimiliki ndio inaanza kufanya kazi. Kwa kuanzia mifumo ya soko na mifuko ya hati, na mifumo ya hati miliki yenyewe ni mibovu. Kwa sababu leo na hii unaweza kusema naenda kusajili COSOTA. Nenda utasajili na utapewa stashahada yako. Lakini sasa ninapopeleka hii bidhaa yangu sokoni, huko ndio mtihani wa ile hakimiliki itavyokuja kufanya kazi ama kufanya suluhisho endapo itatokea umedhulumiwa ama kumetokea ubabaifu fulani sokoni.
Kwa hakuna misingi ambayo, kwa sababu navyojua mimi kutokana na experience ndogo nilikuwepo nayo hapa Marekani, navyojua ni kwamba kazi ambazo zinafanywa kuna vitengo kiserikali ambazo kazi yake ni kufuatilia.
Ndio.
Unakuta kazi ambayo ilifanywa labda miaka ya 60, miaka ya 70.
Ndio, miaka hata 50 nyuma.
Yes, watu bado wanaendelea kulipwa hizo inaitwa na hiyo haki miliki, hiyo copyright ya kazi zao.
Yeah. Copyright, yeah, copyright.
Kafariki yeye, watoto wake bado wana benefits kazi ambazo alifanya baba miaka 30, miaka 40 iliyopita.
Ndio. Ndio.
Je, unapoenda kusajili hakuna hiyo mifumo ambayo unatakiwa ujisajili kama bima tuseme, ambayo inakupa hiyo nafasi kwamba mimi nikifa leo kazi zangu zikiendelea kuuzwa sokoni, zikiendelea kuangaliwa kwenye TV, kuna kiasi cha pesa ambacho kitaendelea kunufaisha familia yangu?
Mi nisiwe mwongo, mimi kusema kweli sijawahi kuona kama kuna hicho kitu. Na hati miliki ambazo sisi tumekuwa tukifanya mfano katika movie hii na nini, ni kwamba ni ile unamiliki. Sawa, mfumo wa mauzo haujazungumziwa hapo, ila ni kwamba hichi kitu ni cha kwako. Ndio hati miliki ambayo inazungumziwa Tanzania, kwamba hii mic ni ya kwangu basi. Lakini sio kwamba hii mic sasa nitaikodisha, itakuwa inakodishwa ndani ya miaka 5, huyu mtu akikodisha atakuwa analipwa hiki, hata kama akifa hata nini nini, hakuna.
Na maana hizo kazi zinavyochezwa kwenye vituo vya television, msanii hapa
Ila ukishauza, yani mfano Hamna, inakuwa ukishaingia mkataba wako ule bana, tunakuita, kuna sini zako, mfano umeitwa na producer, okay bana, tumependa karakta yako, okay, tuna tamthilia tunafanya, tutafanya season 5, sawa bana, na wewe unaanza kuonekana mfano kwenye season labda ya pili, ya kwanza haupo kabisa, sawa, okay, ndani ya hizi season 4, kila kwenye season tutakuwa tunakulipa milioni 1. Hiyo ndio imeisha.
baada ya
Yaani hiyo hata akitoka hapo, akienda kuuza South Africa, akienda kuuza Nigeria, akienda kuuza wapi, wewe ulishakula milioni yako moja, maisha yameendelea, unatafuta kazi nyingine tena.
hapo tunahitaji neema bro.
Hapo tunahitaji maombi.
Tunahitaji maombi na mfumo ambao wana wa Israeli lazima ulete unyooke vizuri.
Hivi unataka kuniambia kwamba hizi kazi kwa mfano za mzee aliofariki, mchekeshaji anaitwa nani?
Mzee Majuto, Mungu amrehemu.
Majuto, Mungu amlaze. Yes.
No.
Kazi zake na maana familia yake hainufaiki nayo.
Sina sure kama nitaizungumzia kiundani zaidi, lakini kwa ninachokifahamu, sawa, na kwa system ambayo iliyopo Tanzania, kwa kazi ambazo amesha produce Mzee Majuto, kwa mfumo ambao uliopo Tanzania ni kwamba alishalipwa hela, yani ndio imeshatoka.
Ndio imetoka hiyo. Kwa watu wanaendelea kunufaika na hizo kuburudika mazima.
Kama yule mwenyewe sasa executive producer, yule ambaye ndo amempa Mzee Majuto, niletee movie 10, ushanifahamu vizuri, nikakupa milioni 50 yako, mimi na yeye ndo tumeshamalizana, hizi movie ni za kwangu, nikiamua kuziweka YouTube, nikiamua kuziweka wapi, nikiamua kuziweka wapi, hiyo ni mali yangu. Ushanifahamu vizuri. Ndio kinachotuua. Ndio maana unaona Tanzania wasanii wengi wana majina makubwa, lakini mifuko yao ni midogo. At least sasa hivi nayo imekuja YouTube, lakini bado hakuna mawasiliano vizuri na YouTube yenyewe. Unajua? Yaani hakuna.
Hata hicho kipato cha YouTube bado ni cha kususa.
Yaani bado ni cha Afrika, bado ni kipato cha Afrika. Ushanifahamu vizuri. Bado ni cha kukusuasua. Hakuna yale mawasiliano mazuri. YouTube wakajua kabisa okay, hii channel inaoperatiwa na watu kutoka Afrika. Ni watu wanafanya hivi. Hebu tuwaangalie, kwa sababu tunaona sasa hivi kuna YouTube original. Ni watu ambao wenyewe YouTube kama YouTube wanatoa fungu kuwawezesha watu. Ushanifahamu? Kuna vijana tu hapa Amerika ambao mimi niko nyumbani na nawafuatilia, wametengeneza hela nzuri kupitia YouTube.
Watu wanatengeneza hela nzuri sana.
Walikuwa wanatengeneza vishort film, mwisho wa siku leo hii YouTube ametia mkono wake kwa vijana wale kwamba tengenezeni, alafu tunaweka hapa hapa YouTube kwenye hii platform, inakuwa ni original by YouTube. Lakini mbali tumewapa pesa, lakini bado copyright iko mule mule. Watu YouTube, unaweza kununua kitu kwa YouTube.
Bado wana copyright. Yeah.
Africa ni free, ni mtu na bando lake. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo hata YouTube wenyewe bado hatuna mawasiliano mazuri, hatuna ukaribu nao vizuri kujua kabisa kwamba hawa creators ambao wana create hivi vitu tunawatazama kwa jicho gani, au sio bana? Hawa wasanii tunawatazama kwa jicho gani? Tunachukuaje content za Afrika kuzileta duniani? Bado, kwa sababu ile ni free world, wanachoona ni kila mtu anashare katika nchi yake. It's fine.
Ndio maana mzee umefunga safari umekuja kwenye shina
Tumekuja kwenye shina, yani huku kwenye kitovu.
kuangalia kuhakikisha
Yeah, sasa ukiangalia si wenyewe ni wa Amerikani weusi, si unaona mwenyewe nilivyo. Ni wa huku, yani ni mimi ni Msambaa, yani ni wa huku kabisa. Unajua Wasambaa nao ni waanzilishi wa kwanza kabisa wa Marekani. Yes, tulikuwa tunaishi sehemu hii ya Atlas hapa juu kidogo kwenye baridi sana.
ndio mlichukuliwa kwanza kwanza hivi.
Ndo wa kwanza. Unajua Atlas kwa kuna baridi, ni kama Usambani, kama Lushoto. Kwa tuko vizuri. Tumekuja sasa kulipambania kombe. Tunataka twende kabisa, tunagonga hodi YouTube. Ngongongo, what are you? Excuse me sir, may I go out? Yes. Okay, what do you want? Sir, too much pilipili. We need this, we need this, we need that, and we have this and this. Okay, so what is this? How is the bus driver? Let's deliver between us. Lazima watu elewe, mabala the farmer. Lazima. Yaani lazima watasema okay, I understand you, I understand you.
Kwa lazima kieleweke.
Lazima kieleweke bro.
Labda tuzungumzie filamu. Umeachia filamu nzuri sana, nimeangalia ya hata hebu na sio kwa undani, hebu hadithia ilikuwaje mkawa na wazo la kutengeneza filamu ambayo imetengenezwa kwa I mean, mimi mwenyewe ni producer wa filamu, ila nimependa ubora, nimependa suspension.
Naam. Ndio. Ndio, ndio.
Ni filamu ya nani ya inaitwaje, inaitwa Oro, ila suspension ni nzuri.
Horo, yeah, horo.
Napenda selection ya muziki kwa level ya Tanzania ni nzuri sana.
Ndio.
Kwa hebu zungumzia filamu.
Sema ni filamu ya Kitanzania yenye maudhui ya kutisha, ama wazungu wanasema horror movie and thriller ndani yake kidogo kusisimua. Ni kila kitu chake ni kuhusu Afrika, ni kuhusu stori za nyumbani kabisa, lakini utaalam na tekniki ya picha, movement, acting nini, ni tumejaribu kuwa sasa kwenda kicinematic, yani ile sinema inavyotaka, lakini kila kitu ni cha nyumbani. Stori yake fupi inazungumzia kijana mwenye maisha yake tu muhuni, au sio bana, alikuwa na pilika pilika zake, yeye kuishi kwake ni kwa kuiba. Kwanza kukutana naye saa 12 alfajiri na ndevu hizo, mzee akaona ni dili, hata akazinyoa faster tu akatia mfukoni, akajua nenda kupiga bei Kariakoo, fresh.
Kibaka we.
Ama akisikia kwamba nywele za kwapa ni dili, anatafuta mtu anapanua kwapa, piga vitu ndio hivyo.
Yeye ajali imradi kinamlipa.
Yeye ajari, imradi kinamlipa.
Ndio maisha ya huyo jamaa. Ushanifahamu vizuri. Sasa siku katika kuibaiba bana, mambo yamekaa zongo, sisi nyumbani tuna imani za kishirikina, au sio bana? Hivyo katika kupita pita kwa pua kwa Mpemba,
Kosa.
kosa kubwa. Kaingia na kaja kujiroga tena, kosa kubwa zaidi, kaingia kwenye nyumba ambayo zamani miaka miwili nyuma mama kwenye hiyo nyumba alifanya mauaji. Yaani aliua familia yake yote. Huo ndio ukweli unaojulikana kwamba huyo mama ni mkatili, na ilikuwa ni story kubwa hapo kwenye huo mji. Kwamba huyo mama, unajua kitendo cha kuua familia, umeua baba, watoto wawili na watu wengine ambao walikuwepo hiyo siku. Ni story kubwa.
Kwa akajikuta tena ameingia msukule tena huko.
Akajikuta kaingia humo ndani sasa. Sasa kuingia mule ndani, kumbe kuna nafsi ya ambayo katika yale mauaji yalitokea, kuna nafsi bado. Unajua nyumbani tuna zile mambo ya mizimu, unakutaga hizo kalala, oh, nimemuota babu sijui ananielekeza nini. Ni kweli babu yako kuna kitu anakuelekeza kiko ovyo. Lazima ukitwist, ukikitwist unaona kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo tunajaribu kusahau mila na desturi zetu, lakini ni kweli vitu vikitokeaga vina maana. Unaweza kukuta, oh, namuona mama ananijia ndotoni, zungumza naye, kuna kitu atakuwa anakuambia kiko sawa. Unakuwa mchafu siku hizi, babu uogi mara 3 kwa siku. Kuna kitu. Kwa hiyo ikawa hivyo, alivyoingia mule kakutana na hiyo sasa, huo mzimu sasa, kama ameingia choo cha kiume shekhe, tena kile cha walemavu.
Ndo choo cha kiume hicho.
Kwa hiyo mtihani ukawa. Kwa hiyo bana, basi akaanza kupambana, kila anavyotaka kutoka hawezi kutoka.
I say.
Hawezi. Basi akawa anataka kuelekezwa ukweli sasa auseme. Sasa ndo tukapata content ile, tukapata theme ya jina sasa, title sema kwamba useme huo ukweli uliouona humo ndani.
Oseme uloona sio okay, now I get the point.
Si, yeah.
Bila kuingia ndani katika content, watu wataingia YouTube kwa sababu mmeiweka YouTube.
Yeah.
Kwa nini mmeiweka YouTube?
Yep, tumeiweka YouTube. Tumeiweka YouTube kwa sababu tunarudi pale pale kama ulivyoniuliza mwanzo. Sawa. YouTube ni free world. Watanzania wanaoishi Marekani, wanaoishi Canada, wanaoishi UK, wanaoishi Australia, China, wanaweza wakaingia for the same time, kila mtu akiwa na muda wake kuitazama. Sawa. Imekuwa ni ngumu kidogo kufikia hizi platform nyingine kwa sababu ni lack of communication, lack of capital, lack of transportation kutoka Afrika. Yaani kuna vitu ambavyo ni historia, biashara za utumwa.
Kwa sababu kama mmetengeneza kama ina nani, samahani kukatiza, kama kuna ubora wa aina hiyo, kwa nini msingetafuta platform kwa mfano Netflix, sijui YouTube original, mkajaribu kutafuta mawasiliano ya kuuza?
Yeah. Wa namna hiyo ya Netflix, yeah.
Kwa nini mkaamua kuiweka bure? Na huko nyumbani hamjaiuza vile vile.
Yeah. Na nyumbani pia hatukuiuza.
Kwa nini?
Sababu inakuja hivi sasa, ili kuwaaminisha watu kwamba unaweza kuimba ni lazima wasikie sauti yako. Na ili kuwaaminisha watu kwamba wewe ni mfanyakazi na ni mchapakazi kweli, lazima waione kazi yako. Hawawezi kuiona kwa kuona sura yako, lazima kazi ijielezee. Kwa hii sisi tumeitoa kama sadaka.
Sadaka. Okay.
Kwa hata leo hii tukipata connection na YouTube, tukawa tunaweza kukaa nao meza moja kuzungumza, tunawaambia tumetumia platform yenu, tumeweka kitu chetu hiki, tazama views wetu, au sio bana? Kwa pamoja tukiwekeza nguvu tunaweza tukaleta African content katika dunia na watu wakavipenda, wakaona sawa, kumbe mlishajaribu, kuliko unaenda unawaambia nina wazo. Too much people wanaenda wakiwa na, a lot of people wanaenda wakiwa na wazo, sawa, lakini at least wewe utaonekana unapewa kipaumbele kwa sababu ushafanya. Kwa hiyo wataanza kujaji kwa ulichokifanya kwanza, kwamba okay, huyu jamaa tunaweza tukamwamini, tukampa nafasi akafanya makubwa zaidi kwa sababu ya hiki, kuliko ukaleta mawazo. Unajua ni ngumu watu kuyaminigi mawazo kwanza, wanataka kuona kitu ambacho kiko hai kama hivyo. Okay, kumbe mlifanya movie kama ina nzuri, mmethubutu, sawa, basi rekebisheni hichi, rekebisheni hiki, tunawapa fungu. Ndio.
Mwandishi nani aliandika?
Mwandishi kwenye hii tumeshirikiana, mwandishi mkuu ni Timos Conrad, director, ambaye naye ni producer, nikishirikiana na mimi.
Oko umeandika wote na mkaamua kuproduce vile vile.
Yeah. Na tukaproduce wote. Kwa tunafanya kazi kama hivyo. Director yeye kwenye timu yetu tulivyogawana, yeye ni director, kama part yake ya director anasimamaga mwenyewe. Lakini hizi part nyingine zilizobaki ni kampuni inasimama. Kama executive producer inakuwaga ni kampuni, producer tunakuwaga ni wote na nini, kwa sababu ni wote tuko kwenye kampuni moja.
Sijabona yule nani anaitwa nani?
Chariara.
Hajacheza.
Ya Chariara, bahati nzuri wakati tunaingia production kwa movie hii, yeye alikuwa yuko chuo. Kwa alipata sini moja tu kutokana na alikuwa naye katika kipindi cha mitihani.
Okay.
Hii ni movie ambayo tulitumia mwezi mmoja na wiki kushoot. Alafu ikatumia miezi 6 kueditiwa, ikatumia miezi 6 kutoka. Kwa unaona process ya movie nzuri inavyochukua.
Umeona?
Yeah, siku zote inachukua miaka
Kwa hiyo wakati tunashuti, Chalia Ara alikuwa yuko shule. Kwa hiyo ikabidi kutokana na schedule yake tuka twist story. Alikuwa na part kubwa sana, lakini sasa tukaona tutafeli kutokana na muda. Kwa hiyo ikabidi kwenye kwake tu squeeze kidogo vipande, na yeye mwenyewe akaridhia akasema bana, mimi nataka hichi kitu kiende kwa sababu ni chetu wote. Kwa akawa amepata tu scene moja kwenye movie nzima. Yeah.
kwa hiyo ni sadaka kama ulivyosema, mmetoa YouTube na mmetoa kwa dunia, na kuna kazi nyingine ambazo mmezitengeneza ambazo ziko kwenye pipe zinakuja, au tutegemee kitu gani kingine?
Yeah. Yeah, kuna kazi nyingine tumezitengeneza.
Movie au
Tulishatengeneza short film inaitwa Muhuni, nayo tumeitoa sadaka pia YouTube. Lakini sasa hivi kila kinachokuja kuanzia sasa hivi ambapo tupo production kwa movie nyingine ambayo inaitwa Tena, tulitease tuka kipande kidogo ambacho hii inahusu science fiction movie na wanaita sci-fi.
kuna baadhi ya Watanzania, wasanii wa Tanzania ambao wamefanikiwa kufanya collaboration katika kutengeneza movie na nchi kama mfano Nigeria, Ghana, kina Wema, kina Kanumba huko nyuma na baadhi ya wengine.
Ndio. Ndio.
Ni kitu ambacho nyie mnafikiria pia, kwa sababu pia unapofanya collaboration na kupanulia wigo wa mashabiki wapya kutoka hizo nchi zingine. Na juzi kati nimesikia kuna Mimi Mars amefanya na Wakenya.
Yeah, amefanya Kenya. Yeah.
Kwa ni vitu ambavyo na nyie mnafikiria kuwashirikisha watu wengine ambao kutoka nchi nyingine ili kujitengenezea.
Kujitengenezea wigo mpana. Ya mimi kwanza naheshimu sana watu ambao wanavunja mipaka. I mean, kufanya kazi katika mazingira ambayo hujayazoea kwa ajili ya kuleta audience mpya. Sawa, tukianzia kwa marehemu Kanumba, Mungu amrehemu, watu wote waliothubutu akiwemo Wema Sepetu na nani mwingine, walifanya kitu poa zaidi. Lakini tu nikaona hakuna mwendelezo, sijajua ikawa imekuwaje. Unajua, sitaki kuifanya kama fashion kwamba nimeenda Nigeria nimefanya movie alafu movie ikaja haieleweki na vitu kama hivyo. No, nataka ninapopata connection iwe na mwendelezo na unafanya kitu ambacho kweli kinatija na inakuwa ni boom boom kweli, iwe kwao na kwetu pia, unajua hivyo. Ila kwa sasa hivi kusema ukweli, Nigeria na connection ya mtu mmoja tu, na nafikiri 2020 ananiambia ndo ratiba yake inaweza ikawa free, naweza nikasafiri kwenda Nigeria kuona tunakaaje kuzungumza, kwa sababu kwa sasa hivi tunazungumza tunajikuta kwenye simu tunataka kuzungumza mengi sana, lakini kila mtu anasema hold on, hebu to meet. Tukikutana na hizi tunaweza tukaongea vitu vingi sana, tukaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo imekuwa hivyo, tuna mipango ya kufanya kazi na Nigeria, so Nigeria tu Ghana na popote pale, lakini ndio hivyo, kila kitu ni connection. Kwa sasa hivi nchi nyingine za nyingi hatuna connection nazo, lakini ndio hivyo tunajitahidi. Hakuna mtu atakuconnect, ni wewe mwenyewe unafunga safari, unaamua kwenda, unatumia social media hizi platform kwa DM, sumbua sana DM. Mimi ni mtu ambaye naongozaga sana kwa kuwasumbua, tuma sana taarifa zangu DM, profile yangu bana, mimi ni hivi nafanya hiki na hiki hivi na hivi. Wengi wamekuwa wanajibu, wengi wamekuwa na ignore. Unajua wasanii na watu sometimes ndo tumeumbwaga hivyo. Unajua ni ngumu kukuta tu DM ukasema okay, naamua kuifanyia kazi. Wachache ambao tunaelewa na tunaelewa thamani ya mtu na haso za mtu, lakini wengi wanachukuliaga tu achana naye, achana naye. Kwa hiyo ile hainikatishi tamaa, naamini kwenye kupambana. Kuna siku naamini hiyo sio level yangu, kuna level nzuri nikifika yeye mwenyewe nikituma message ama akiona nimecomment kwenye ukurasa wake, yeye mwenyewe ndo atakuwa mtu wa kwanza kusema ese bwana, unaonaje tukafanya kitu, unaonaje tukatengeneza kitu. Kwa nao tunachopambania hasa ni kutengeneza brand yetu, kutengeneza, kuhakikisha kazi zetu zinajulikana kimataifa, ili hata kesho na kesho kutwa anaweza kawa amekaa tu msanii mkubwa yote kutoka Nigeria nyumbani, amekaa kwenye TV yake anaangalia ama ameshika simu yake, ina pop up news kwamba filamu ya Tanzania imevunja rekodi. Kwa ile ku pop up tu akigusa ni mnani huyo, akipata profile yangu pale ni Mtanzania mmoja ama ni kampuni moja kutoka Tanzania, ataanza sasa kudig mwenyewe kuingia, jamaa walishafanyaga nini, walishafanyaga hiki, okay, hebu nione naweza kufanya nao kitu gani. Kwa hiyo inakuwa sometimes inasaidia kwa DM kutafuta connection, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu watu wengi wanadharau. Si dharau, lakini wanatafutwa na wengi ambao pia ni mieyusho. Umeona mimi nahitaji tufanye nini, mwisho siku wanawatia changa ama wanafanya hivyo. Kila sehemu kuna faida na hasara.
Lakini naona njia nzuri zaidi ni kupambana mwenyewe, fikisha kitu pale mahali fulani, alafu ukishafika zile levels, kuna level ukifika mtu mwenyewe anakuwa na shauku kwamba huyu jamaa natamani kufanya kazi naye, nakuta naye anashindwa kukuanza. Kwa hata siku ukimDM ama inakuwa ni sawa, inaenda, yani inakuwa ni right time.
Inakuwa ni sawa. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unasubiri the right time, the right connection.
Nasubiri the right time huku nikiendelea kufanya vitu vizuri zaidi.
Tukimalizia, una ujumbe gani kwa washabiki? Wasubiri nini na tutegemee nini kutoka kwa Timamu na kundi zima?
Mashabiki wetu wote, hasa nyumbani Tanzania, walioko nje ya nchi, diaspora mbalimbali ambao wanatufuatilia kupitia Celeb Africa TV, kwamba bado tunahitaji support yao. Support yao kwa aina yoyote ile. Iwe tutasema kazi yetu tunaiuza kwenye platform mbalimbali, wawe wanatusupport, kwa sababu mwisho wa siku sisi tutapofanya kitu kizuri na wao wakakisupport, ni wote tunakuwa na ile proud ya ile nchi yetu yote, wote ndio tunapata sifa kwamba Tanzania mwaka huu wamefanya movie kubwa ikaingia kwenye platform na walioongoza kuinunua ni Watanzania wenyewe. Kwa hata na sisi mafanikio tunayopata hata katika uwekezaji tunarudi kuwekeza nyumbani pia. Unajua, kwa tunajikuta tunaendelea kutengeneza ile jamii yetu ya mafanikio watu wanaotuzunguka, kwa sababu bana movie kwa haraka haraka, ili tuje tutengeneze movie nzuri ambayo itakuja kutikisa kama mambo yakiwa mazuri. Production tu yenyewe inahitaji watu si chini ya 100 200.
Oh yeah.
Tayari tumewapa ajira watu wengi, ndugu na jamaa ambaye amenunua labda kazi na vitu kama hivyo. Ushanifahamu vizuri? Hao, hiyo ni production tu, bado wasanii extras, unaweza kukuta kuna watu 300, watu 300, watu 200, ni watu 500 hao. Watu wamekula ajira. Unajua future ya baadaye Timamu inatakiwa kuwa ni kampuni kubwa zaidi ambayo itakuwa inafanya kazi zake Afrika, kubezi kushirikiana na kampuni za Marekani, ku connect culture, ku connect stories za Kiafrika na ku connect na stories za Marekani, kupeleka huko duniani kwenye walaji. Yeah.
Bwana Mjeshi.
Ndio, ndio, ndio. Bwana Mjeshi.
Nashukuru sana kwa nafasi yako, nashukuru kututembelea, nashukuru pia nimepata nafasi ya kufahamu vitu vingi ambavyo nilikuwa sifahamu, nilikuwa nakuona tu juu kwa juu kupitia mitandao.
Ndio. Ndio, ndio.
Unafanya vizuri na nikutakie kila laheri, nikutakie pia mafanikio katika project ambazo mna nani.
Shukrani.
Siku zote usisahau hapa ni kituo chetu cha Watanzania.
Amen. Ndio, ndio, ndio.
Ukipata nafasi, kitu cha kuongea, una kitu kipya, mmerelease chochote kipya bwana, tutembelee.
Ndio. Cha kuongea. Yeah.
Tunashukuru sana.
Sawa. Mimi niseme asante sana, lakini nikuombe wewe ambaye unafuatilia Celeb TV kwa sasa hivi usiache kufuatilia kwa habari njema kabisa za Kiafrika, za wasanii wako pendwa wa filamu, muziki na kila kitu. Pia usiache kutembelea katika peji zetu za Timamu Comedy kwa ajili ya vichekesho, movie program zetu zote zinapatikana pale YouTube. Na soon tunakuja na movie mpya inaitwa Tena. Ukiendelea kufuatilia peji zetu za Instagram, Facebook, utakuta habari jinsi gani tunavyoitangaza na lini tutaiachia. Asanteni sana kwa kutusupport. Bye.
All right, nashukuru sana.
Okay.